Kabisa, siku ingine njema tena tumerejea katika studio zetu za OTUMAI TV. Bila shaka tulikuambia tumekuandalia kipindi maalum kabisa kinaitwa Mambo Hubadilika, na kila wakati tutakuwa tunakuchambulia mambo kadhaa kuhusu mambo ambayo imekuwa ikibadilika. Na leo tuko na mwenzangu, bila shaka kila wakati huwa tunakuwa na yeye ili kukuletea mambo mazuri, habari na burudani na kuelimika na kujengeka. Kwa hivyo karibu tena siku ingine njema. Tumekutana sana. Ujambo?
Ah, jambo sana.
Ya habari za kule utokapo ama kule nje?
Kule nje kuko shwari kabisa bila shaka. Hakuna mambo. Area iko kimya kabisa. Hata hali ya anga iko swafi kabisa.
Tangu tuachane mambo yamebadilika wapi?
Mambo yamebadilika by the way, bila shaka unajua umo nchini ama umu duniani. As long as wewe ni binadamu ama u mzima, lazima mambo yazidi kubadilika kila kukicha.
Mwambie mtazamaji leo umemwandalia gani, ama pia tena unaweza kumkumbusha majina yako kamili na vile vile kila ambacho tumemwandalia siku hii ya leo.
Bila shaka mimi naitwa Bwana Francis Misigo na moja kwa moja ndani ya studio zetu na vipindi ambavyo tumeweza kuandalia ni kwa ajili ya siku ya leo. Moja ni ile ya kwamba maisha ya kale tuliishi bila pesa, ama maisha ya kale ambao wakongwe waliishi bila pesa na waliweza kusurvive bila shaka eh?
Yeah.
Yeah, na maisha yao yaliweza kuwa mazuri kabisa.
Kweli kabisa, yanashangaza sana ya kwamba kuna watu waliishi bila pesa, walikula, walinunua, walivaa na hata walisomesha.
Yeah.
Lakini leo nataka tukuchambulie na tukuletee ilikuwaje, ili wewe ambayo unaishi sasa hivi unaona bila pesa huwezi ukaishi, lakini leo tutakwambia kwamba yale yaliyokuwepo ya bila maisha bila pesa. Kwa hivyo tunaanza moja kwa moja sasa. Ndugu yangu Bwana Francis, vile umesikia kwamba tuko na yeye na mimi majina kama kawaida Vincent Mwale ama Vincent Maizi, nikiwa ndani ya OTUMAI TV. Kwa hivyo nataka tu tuanze moja kwa moja. Ndugu yangu, ilikuwa namna gani? Watu walikuwa wananunua namna gani? Walingepeana nini kwa duka ama wangepeana nini kwa mali ambacho wanahitaji kitu ambacho wanahitaji? Kwa sababu tunajua sasa hivi ukitaka shamba lazima utumie pesa, ukitaka mkate, ukitaka ugali, unga lazima ukuwe na pesa. So tunataka tuanze pale kumchambulia mtazamaji ili aelewe kulikuwa kuwaje.
Naam, bila shaka enzi zile moja kwa moja bila shaka mtazamaji mpenzi wa OTUMAI TV na ninakukaribisha sana. Leo kuna kipindi ambacho kipindi ama kwa kweli ni kipindi cha kupendeza eh. Unajua sasa hivi watu wengi wamejipanga ni kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya nini, lakini enzi zile za kale waliishi bila pesa. Sijui unaweza survive bila kuishi bila pesa?
Ya balaa sana.
Eh.
Kweli siku hizi watu wengi wamejinyonga. Hivi juzi kulikuwa na habari zilitokea kule Kakamega kwamba kuna mama moja alijinyonga kwa sababu ya pesa zake kupotea. Kwa hivyo aliona ya kwamba hawezi ishi bila pesa, na hivyo tunataka tukwambia kwamba mwanadamu aliishi bila pesa, na tunaanza moja kwa moja kuchambulia kwamba watu wa kitambo tunapofuata katika historia, kwa mfano kama mimi binafsi babu wangu alinieleza kwamba shamba ambalo tuko nalo hivi leo ni shamba ambao walibadilishana na mbuzi. Unaelewa?
Bila shaka
Ya anti yangu alioleka mahali ambayo ni dada ya kukaa, si anti, ni kama shosho alipo Ya shangazi, niseme ni shangazi wa baba yangu.
ama shangazi. Shangazi kabisa. Bila shaka.
Ya so Alipoenda kupeana ile mahari, alipoleta na wakuwa na shamba, walienda wakabadilishana na shamba. Kwa hivyo shamba tulio nayo zaidi ya eka 10 tulipata kwa kupitia mbuzi.
Mbuzi.
Kwa hivyo wangebadilishana, na tunaona tena kuna mwingine angekuwa na mahindi, angekuwa na maharagwe, na mwingine ana mtama, na mwingine ana wimbi.
Wimbi. Yes.
So walikuwa wanaweza wakabadilishana tu na wakaweza kusurvive.
Ama muhogo. Kabisa.
So nataka kuelewa ama nataka tumuelimishe mtazamaji mambo kama kisiagi ilikuwa kuwaje katika upande wa chakula. Sasa tuzungumzie walikula namna gani kwa upande wa chakula na hawakuwa na pesa.
Enzi zile by the way, kwa upande wa kula walikuwa kama mtu ambaye anahitaji kukula na kwa mfano yeye ako na mahindi na huyu mwingine ako na wimbi. Wa ugali anatamani ale wimbi, wa wimbi anatamani ale ugali wa mahindi eh. So kuna ile exchange wanabadilishana, wa unga wa wimbi anakuja anambadilishia huyu wa mahindi ya hii unga ya mahindi, alafu kisha wafanye nini? Huyu apate kula ugali wa mahindi na huyu apate kula ugali wa wimbi. Alafu kushaga, bila shaka sio kishagi kama saizi. Sijui kama enzi zenyu nyinyi mlipata hizo. Unajua sisi enzi tulikuwa tunakaliwa chini kabisa na mababu eh. Alafu tunashika ile mawe, kuna mawe sisi kikwetu tunaita ensio.
Ezio.
Ensio.
Okay.
Yes, hiyo ensio.
Nafahamu kabisa hata hiyo bado iko kwetu kama kumbukumbu la kuonesha wajukuu. Mimi ni mtoto wa kuka na tulikaa na yeye.
Kabisa.
So sisi kwetu inaitwa isio.
Ensio.
Isio. So shosho ama mama angeishika na kukaa hivi na unga ingetoka vizuri sana eh.
Bila shaka. Angeizungusha kabisa.
Hata hiyo mawimbi ama mtama angeisiaga pamoja na mwogo. Na bila shaka hiyo chakula ilikuwa ni chakula maarufu nzuri sana ambayo nafikiri ilikuwa haina kemikali yoyote ile, na watu wa kitambo walikuwa na afya nzuri sana.
Kabisa. Ni ukweli kabisa. Naam.
Ya, kwa hivyo umesema kwenu ilikuwa inaitwa enzio.
Ensio. Ya, mtazamaji, sijui kwenyu nyinyi kama wewe mtazamaji, sijui kwenyu mnaita aje. Sisi kwetu ensio.
Sisi kwetu enzio.
Yes.
Kwao ni enzio na kwetu tunaitwa isio.
Kabisa.
Kama unanisikiza na uko hapa na wewe ni wa kutoka kwetu kule upande wa Uluyani Western Vihiga County, kumbuka inaitwa isio.
Ya. Naam. Isio.
Sasa tunaona walikuwa wanakula. Alafu tena kuongezea hiyo nafikiri watu wa kitambo walikuwa wamebarikiwa sana, sababu kuna mboga zingine hawakuwa wanauza ama hata ungeomba ungeenda tu kule mboga kama aina gani unaweza kumbuka ama umefahamishwa?
Kabisa. Naam. Ah, zilikuwa mingi. Aswa. Asua sana sana mimi ile mboga ambayo naweza kuikumbuka kwa uzuri, mboga kama managu.
Yes.
Managu hizi hazikuwa zinapandwa bila shaka. Zilikuwa ni ndege zilikuwa inatupandia kule msituni. Nikisema yani ndege inatupandia kule msituni, bila shaka mtazamaji utaweza jua nini eh? Yeah. So nikimaanisha ndege inatupandia kule msituni. So hizo mboga ulikuwa unaenda unazichuna tu kule msituni, unakuja unazibandika kwenye sufuria alafu unazipika tu kwa uzuri tu kwa ulaini. Alafu mboga kama hizi zingine, kama kuna mboga by the way za kizungu ambazo zimeingia kama sukuma, hizo hazikuwepo hizo.
Cabbage hazikuwepo.
Cabbage hizo yeah. Lakini
Lakini kulikuwa na bila shaka hata kule kwetu nakumbuka kulikuwa na aina mingi ya mboga na mingi zilikuwa zinapandwa, zinamea zenyewe. Sasa leo umetufahamisha kwamba ndege ndio alikuwa analeta anatoka sehemu za mbali alafu anaileta pale.
Kabisa. Anapanda kule. Kabisa.
Lakini kwa ufahamu wangu mimi nilikuwa najua ni kama majani ya kumea yenyewe kule mashambani ama kule kwa mandizi. Kwa hivyo kuna mboga zilikuwa zinaitwa kwa kwetu, kama sielewi kwa Kiswahili vizuri sana, lakini kulikuwa na mboga zilikuwa inaitwa mrere, zinaitwa lihovi, zinaitwa kwa Kiswahili wanaita terere, ingine mrere.
Kabisa. Terere ni
Kuna mboga mingi ododo, hiyo ndio hiyo sasa.
Terere ododo. Yes.
So nafikiri ya kwamba watu wa kitambo wangepata chakula kwa rahisi bila kustrain ama bila kupata kushughulika sana, sababu watu walikuwa nayo mingi sana. Hata kitu kama ndizi nafikiri hata ndizi ungeenda kwa jirani na umwambie naomba unikatie ndizi na angekupa.
Kabisa. Kabisa.
Na je, leo unaweza omba ukipata ndizi unaweza omba ukapewa ama vipi?
Hata ndizi yenyewe sasa hivi zipo wapi? Hakuna.
Yeah.
Kwa sababu unajua watu wengi wamekimbilia kwa zile vitu za kitamaduni za kisasa, lakini zile za enzi za kitambo za kitamaduni watu bila shaka wameweza kusahau. Lakini nashukuru kwa sababu watu wengi sasa hivi wameanza kukumbuka mmea unaitwa nduma, at least hiyo ni mmea wa kitamaduni at least eh. Alafu kuna zile mimea zingine kama nguashe ama mabuoni, sijui nyinyi ile viazi tamu. Yes. At least naona hiyo watu wameanza kuzirudisha kwenye nini kwenye system.
Kwenye system ama kwenye wakati huu.
Pia vile vile pia vile vile muogo. Sijui kama hata penye umepita zile pale katika pita pita zako umeweza kupatana na mmea kama huo.
Bila shaka hata kwangu binafsi nimepanda mwogo ambao wanaita inaitwa
Naam. Muogo, hiyo ni muogo.
mwogo, kuna jina ingine wanaita safa.
Cassava, cassava, yani anamaanisha cassava kwa kizungu hiyo ni kwa kimombo, kwa jina ya kimombo.
Cassava ya cassava Okay, yapo na vile umesema watu wameanza kurudia enzi za vyakula vya kitambo, na kweli bila shaka mambo yamebadilika sana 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 sana, lakini hata kama wamevirudia huwezi ukapata bure, lazima ukienda sokoni utaivipata, vinauzwa pesa mingi sana, na hata ukienda kwa jirani ama mahali popote pale lazima utazinunua kwa pesa.
Yes. Ukweli. Utavinunua kabisa kwa pesa.
Kwa hivyo mambo hubadilika.
Kabisa. Mambo badilika.
Mtazamaji unaotazama, kumbuka mambo yanabadilika sana, na wewe sijui mahali ulipo mambo yanabadilika wapi. Tumezungumzia leo kuhusu mambo ya vyakula.
Naam.
Naomba tuzungumzie tena mavazi.
Watu wa kitambo walivaa namna gani na wangetoa wapi bila pesa?
Watu wa kitambo bila shaka hata mavazi, mimi ukiweza niuliza ama kwa ule utafiti ambao nimeufanya, watu wa kitambo mavazi yalikuwa ni kazi ngumu. Wengine walikuwa wanatumia bila shaka wakishachinja mbuzi ama kondoo ama ng'ombe, kuna hiyo wanachukua hiyo ngozi, wanaiosha, wanaiweka kwa maji inakuwa nyepesi. Alafu kuna mafuta walikuwa wanaipaka bila shaka. Alafu wakishaipaka mafuta, unajua mimi ndio mzee.
Nakupata, naona unafahamu, ulikaa na babu sana.
Yes. So ninaufahamu kabisa babu, unajua mimi ni mtoto wa babu pia bila shaka, babu na shosho ama nyanya.
Unaeleza kana kwamba ulikuwepo, lakini najua ni elimu tu ulielimishwa, ama saa zingine ulipata kumbukumbu kama mjukuu wa babu.
Kabisa. Kabisa aswa. Yes. So wakishachukua mafuta wanapaka ile ngozi, alafu hiyo ngozi inakuwa nyororo ama nyepesi. Alafu kisha wanaichukua hiyo ngozi, wanaitoboa mashimo, alafu wanaifunga. Alafu bila shaka walikuwa wanaifunga hapa mbele peke yake, kwa sehemu zako hapa, sehemu za siri tu, alafu na kule kwingine nyuma. So bila shaka hiyo ndio ilikuwa inafaa. Sasa hiyo ndio ilikuwa enzi hizo. Lakini sasa hivi ukilinganisha na enzi za kisasa, sasa hizi kuna tisha, tuseme kuna nguo ya juu na kuna nguo ya chini, suruali. So hizo vitu katika enzi zile za kitamaduni, kutokana na utafiti wangu, hizo hawakuwa wanajua vitu kama hivyo. Walikuwa wanajua ngozi tu. Ya, na ngozi haikuwa ati kwenda kununua dukani. Ukiua mnyama na akupendeze, hiyo ngozi bila shaka unaitumia na akuwe nguo.
Kwa hivyo bila shaka ni ukweli. Lakini tena chenye najaribu kujifunza pale, na tumesema OTUMAI TV ni habari na elimu. Kwa hivyo hapa kuna elimu fulani tunatakana tuijue. Kwa hivyo watu wa kitambo hawakuwa na aibu sana, sababu hiyo ngozi nafikiri kuna umri fulani angevaa tu peke yake, si ndio?
Kabisa. Naam.
Nafikiri watoto wadogo kama miaka 15 ama 12 yeye angetembea tu bure na hakungekuwa na aibu, si ndio?
Kabisa. Bila shaka. Na hakukuwa na aibu.
Hakungekuwa na aibu sababu watoto wa enzi zile hawakuwa wajuaji kama watoto wa enzi za sasa hivi.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo inamaanisha hii ngozi ilikuwa ya wazee. Alafu vile unaeleza ama vile tumefanya utafiti, ilikuwa inafunika tu sehemu za mbele peke yake na nyuma, na huyo mtu anaweza enda sokoni na anasikia iko sawa.
Kabisa. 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 Ako sawa kabisa, stable kabisa.
Kwa hivyo hapo hakungehitajika mapeni yoyote ama hela zozote.
Za nini? Za kazi gani?
Lazima ilikuwa tu ni mambo ambayo vile umesema mnyama, ngozi inahifadhiwa taratibu, alafu inafanya kazi.
Kabisa kabisa.
Okay, we mtazamaji, endelea kufanya utafiti alafu uone yalikuwepo, yalikuwaje. So tuchambulie tu kidogo hapo chini kwenyewe, si ndio?
Yes.
Iliendaendaje? Kwa mfano tuanzie kwako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ulivaa nguo ukiwa na muda na umri gani? Sababu tunaona kuna mtoto mdogo angeishi angetembea tu bila nguo. Je, ulipata hizo enzi ama wewe ni wale digital yenye anazaliwa kama amevalishwa nguo?
Bila shaka mimi niliweza kuvalishwa nguo. Mimi siwezi sema kwamba nilivalishwa ngozi kwa sababu enzi zile, ukisema enzi zile, unajua hii nasema ni kwa sababu ya utafiti. Yes, utafiti ambao nimeufanya na nimeweza kuinakili chini, nimeweza kujua kwamba enzi zile kulikuwa hivi na kulikuwa vile vile.
Bila shaka mimi nilipata enzi hizo kidogo, sisemi nilipata ngozi, lakini nguo ilikuwa nadra sana.
Naam.
Yaani
Nadra, ya, bila shaka.
ungekuwa na nguo, saa zingine mzee angekata tu long yake angekupea ama shati na ungefunika pale na ungeenda.
Kabisa.
Nafikiri mimi nilianza kuvaa nguo nikiwa na miaka karibu 6 7, lakini huku nyuma sikuwa na haja. Alafu nakumbuka hata kwa shule ningeenda tu bila kiatu, ningeenda tu bila kiatu na hakuna madhara yote ingefanyika.
Kabisa.
Je, mtoto wa saizi anaweza enda bila kiatu?
In fact mtoto wa sasa hivi hawezi na hawezi dhubutu kuenda shuleni kama amekanyaga chini. Bila shaka mimi nimekanyaga chini. Hata kuketi mimi nimeketi chini, hakukuwa na madaftari haya.
Oh, pia wewe Okay.
Yes.
Yeah.
Hii madeski hizi sasa hizi watoto wa kisasa wanaita deski. Lakini sisi wakati wetu tulikuwa tunaita madaftari, hazikuwepo.
Hazikuwepo.
Bila shaka. Yes.
Je, nguo yako we ulipata nguo bila shaka nguo yako iliwahi pigwa kiraka?
Yes.
Kulikuwa na wakati mwingine kulikuwa kunapigwa kiraka, unapata nguo ina viraka vingi.
Nakumbuka bila shaka kabisa mimi hata nakumbuka suruali yangu kule nyuma. Na unajua nilikuwa nimeipenda sana. So hata sikuwa naitoa. So ile kuitumia nikaitumia mpaka kule nyuma ikakuwa na tochi ngapi? Tochi mbili. Alafu bila shaka Shosho wangu ama nyanya yangu akaja akakata nguo nyingine ya kinyasa changu kilikuwa cha bluu.
Eh, eh.
Akakuja akachukua ile kiraka ama matambara iliyopatikana ya black, akadungilia kule nyuma, so ikakuwa ni tochi mbili.
Eh, eh, eh.
Yes, bila shaka nilikuwa nikitembea, ilikuwa huku nyuma ni tochi mbili.
Mm. Kwa hivyo na huko ulikuwa tu comfortable, haungeaibika ya kwamba ya umenikumbusha enzi hizo ya pia mimi kulikuwa na nguo ambayo ilikuwa imepasuka hapa nyuma, na huenda sisi tulikuwa wakaidi kidogo, sababu tungeenda kwa mchezo mwingine tunajiteresha, tunatereza, alafu mterezo inakata hapa, so unakaa tu hivyo.
Nilikuwa comfortable kabisa. Naibika nini enzi zile. Yes. Hiyo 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 mterezo kabisa inatoboa.
Sasa kuna mdudu mwingine wa kwetu alikuwa anaitwa indukusi. Walikuwa
Watoto wa kisasa wanaita uchungulu.
uchungulo.
Uchungulu.
Haka kadudu sijui siku hizi akapatikana.
Ako kana kuuma uchungu.
Kalikuwa kana kugonga hivi alafu mzazi anasema basi hapo sasa umekuwa sasa.
Hapo sasa.
Hapo ndio mwanaume sasa.
Kwanza ukiamka kutoka hapo unakuta kakizungukia hapo chini, alafu kisha kanatoka mbio kanaenda. Alafu nyanya yangu alikuwa ananiambia hivi, ako ka uchungulo, ako kadudu ako.
Aha. Eh, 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 eh,
Kakisha kuuma, katafute kabisa ukakamate ukafinye ukasugulia hapo penye imekuuma.
ndio isiume tena.
Ndio sasa hiyo uchungu itulie sasa, yaani isifure.
Eh. Ya, hayo yote ni mambo ya kitambo na mambo hubadilika.
Yes. Naam. Kabisa.
Je, wewe una historia gani? Nilikuambia mwanzo ya kwamba kila mtu ana umbali wake, na kweli tunapozungumza kila mtu anakumbuka umbali wake.
Naam.
Tumesikia ujunguli siku hizi sidhani kama iko, sababu siku hizi watoto wengi hata kule reserve manyumba zimewekewa viti vipo, alafu saizi kuna madawa mengi yamekuja, wadudu wengi ya wadudu wengi hawapo.
Viketi, viti vipo. Yes. Chemical hizo.
Kwa hivyo hayo tumekuzungumzia tu habari ya chakula na habari ya mavazi.
Kabisa. Naam.